Kwa wananchi wa wilaya ya Mkinga kwa juhudi zenu za kutoa mchango wa mbio za Mwenge, na sehemu ya mchango huo ndio imetumika katika utekelezaji wa mradi huu. Hongereni sana wananchi. Hongereni sana ndugu zangu, tuendelee kuwa na moyo huo huo, moyo wa uzalendo, moyo wa Kitanzania wa kujenga taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zangu katika ukaguzi ambao umefanywa na Mwenge wa Uhuru, kwanza kabisa tumeenda kukagua katika mazingira ya chanzo, pia tukakagua mazingira ya kuhifadhia maji kwa maana ya reserve tank, pia ndio tukaja kukagua maana mradi wenyewe DP sambamba na nyaraka zake. Matokeo katika mradi wetu, tukianzia kwenye chanzo kule, ndugu zangu, chanzo kipo na maji kweli yanachukuliwa yanaletwa kwenye reserve tank, lakini kwenye chanzo kule kuna tatizo. Tatizo lake ni kwamba kile chanzo kimetelekezwa, na kwa sababu ya kutelekezwa katika chanzo kile kinapelekea yale mazingira au usalama wa maji kwa watumiaji yasiwepo, usiwepo usalama kwa watumiaji wa maji. Uhifadhi wa vifaa katika chanzo kule. Kwenye chanzo kule, ndugu zangu, kuna generator linalotumika kuvuta maji, kwa maana naweza nikasema ni kama water pump ambayo inasukuma maji kuleta kwenye tenki ya kutibia, na kwenye tenki kule kuna mashine ambayo inasukuma kupeleka kwenye reserve tank. Ile generator inayotumika kusukuma water pump ile inayotumika kusukuma maji kuleta kwenye mazingira ya kutibia na kuchujia maji, mazingira yake sio salama. Ile reserve tank imewekwa kule kule bwawani. Ikitokea hata leo mvua ikanyesha, mvua kubwa, kwa mfano mdogo wa sasa, ile generator itakuwa tunayo tena pale. Kwa hiyo mpaka hapo mazingira sio salama ya uhifadhi wa vifaa vya mradi wetu wa maji, kwa sababu ilikuwa ina uwezekano kabisa kuchukua ile generator ukaijengea mahali sehemu ambayo ni salama nzuri na ikaendelea kufanya kazi kama kawaida, lakini kwa kutokujali viongozi wetu wanatufanyia mambo kama hayo. Jambo lingine ni katika swala zima la mradi. Viongozi wangu, viongozi wetu, tunapokuwa tunazungumza wakati wa kuingia katika wilaya au mkoa, huwa wanazungumza nikute wataalamu maeneo ya miradi, lakini hapo nyinyi wenyewe ni mashahidi, wataalamu hawapo. Nauliza hapa, mhasibu simpati, afisa manunuzi simpati, ambaye ndio angekuwa anafuatilia hizi fedha zilizotolewa kwenda kutekeleza mradi huu, na ndio angekuwa anawapa shule waliopewa hizo fedha za utekelezaji wa mradi kwamba bwana, malipo yanafanywa hivi, manunuzi yanafanywa hivi, matokeo yake wamewatelekeza. Na watafuta hapa viongozi wangu wenyewe ni mashahidi, hajaonekana hata mmoja. Matokeo yake anayetujibia yale maswali sio mtaalamu, inaonekana tunamuonea kiongozi wetu, matokeo yake inakuwa kama tunamdhalilisha, kitu ambacho sio kizuri. Ni katika swala zima la utaratibu wa manunuzi na malipo. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mmeona malipo hayajazingatia utaratibu na manunuzi pia hajafuata utaratibu. Hakuna mahali ambako kunaonyesha kwamba kuna delivery za material hazionekani. Haya, kwenye sehemu ya malipo, mahali ambako labda fundi kakiri kupokea pesa.